Mada yangu ni hii kuhusu mambo ya Kariuki kuuawa, kupigwa risasi, alafu baadaye wanakuja wanasema ati alifariki tu akilini mwake. Hii ni njama ya serikali na hii ni njama ambayo William Ruto mwenyewe ndiye alipanga. Alipigwa risasi akauawa, alafu wanaficha Wakenya kuwa huyu mtu hajauawa, ati akili ndio kuna shida. Nataka kuambia vijana Gen Z ambayo wanaandamana hii Saba Saba, mjitokeze nje, msimama na baba yake, kwa sababu baba yake amesimama na akatoa sauti akawaambia kuwa msimama na yeye, msimwache nyuma. Mtoto wake alipigwa na amekufa, alikufa kitambo, hajakufa saa hii. Wenye wanasema sijui akili ndio iko na shida. Hii serikali ni serikali ya kuua watu. Msichoke, Gen Z, mjitoke nje kwa wengi kuliko venye mlitoka. Hii Saba Saba tunatarajia kaunti 39 kujitokeza ili wajiungane na hii maandamano. Hii maandamano ni ya kupeleka Ruto nyumbani na wandani wake wote, ikiwemo Wetangula, Mudavadi na watu wote na Raila nyumbani, kwa sababu sisi kama vijana tulikuwa tunaunga Raila mkono pamoja na William Ruto, lakini Raila ameingia pale mfuko wake na mtumbo na amekaa amenyamaza.
Na Raila.
Sasa nawaambia Gen Z mjitokeze nje hii kupigania Kenya. Tunapigania uchumi, si kupigania jamii moja. Tunasema vijana msichoke, kwa sababu kupigania hii maandamano ni ya kupeleka William Ruto nyumbani. William Ruto, jipange, ujiandae kwenda nyumbani. Mambo ya pili, mambo ya Wakenya kuharibiwa mali. Hii ilikuwa njama ya William Ruto kupea watu pesa ili waharibu mali ya Wakenya. Haikukuwa mambo ya Gachagua. Gachagua amekuwa kwa nyumba, hajaongea tangu siku hiyo. Ati nani alikuwa anataka kumshika? Biashara kuharibiwa ni mambo ya William Ruto pamoja na Murkomen. Hao watu wawili ndio wamejua shida ambayo inakumba Wakenya na wamenyamaza. Hiyo pesa yenye ilichomewa na huko koti huko Kikuyuni, William Ruto alikuwa ametoa pamoja na Murkomen. Na raundi Saba Saba itawaka. Vijana mjitokeze kwa sababu mko na kitambulisho. Wako na kitambulisho.
Kitaeleweka.
Vijana watachukua kura na watahakikisha William Ruto ameenda nyumbani. Mimi nawaeleza wanabunge. Ukiangalia hii uchumi ya Kenya, ukiona mtu ni kuna mtu mwenye atapigia William Ruto kura. Hao Wajaluo wenye wanaongea hapa ni wachache tu, wawili watatu.
Kuna ni wenda wazimu ndio wanaongea.
William Ruto anaenda nyumbani. Hii si jamii wa kikundi wanaongoza maandamano. Kabila wote nchini Kenya, kaunti 47 ikiwemo Siaya. William Ruto apati kura hapo. Jipange Saba Saba, mjitokeze nje. Tena muandamane, mgonge hao polisi kabisa, kwa sababu wameshindwa na kazi. Bada, kazi ya polisi ni kuhakikisha kuna sheria na amani katika maeneo. Na hao wanaingililia, wanachukua pesa kwa watu, wanagonga watu, wananyang'anya watu mali, wanapiga watu bunduki. Raundi hakuna kupigana. Muandamane hadi muingie Ikulu, mfukuze Ruto, mng'oe mpaka hiyo bendera yake. Hii itakuwa moto. Asanteni sana.
Hiyo content ni kali.